Mitambo ya kuchimba mafuta na mabomba ya kusafirisha mafuta kuelekea bahari ya Atlantic hayako mbali na nyumba ya Ador Ngaka, mkulima anayekumbushwa kila siku juu ya hasara anayopata. Anasema uchimbaji wa mafuta katika kijiji chake cha Chisende magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechafua ardhi ambako anapanda chakula chake na hivyo kulazimika pamoja na familia yake kutumia akiba yao yote waliokuwa nayo.
So otali bien, mabele eza mai.
Unaweza kuona kwamba kuna maji kwenye ardhi, lakini majani ni manjano kana kwamba hapajanyesha kwa muda, lakini haya ni matokeo ya uchafuzi wa ardhi.
Tangu kampuni ya uchimbaji mafuta ya Kifaransa na Kiingereza Perenco kuanza uchimbaji katika tarafa ya Monda mwaka 2000, wakazi wa huko anasema uchafuzi umeongezeka kutokana na kumwagika na kuvuja kwa mafuta na kuingia kwenye ardhi pamoja na kuwaka moto kutokana na gesi ghafi inayopatikana katika maeneo ya uchimbaji. Gesi hiyo inachafua hewa na kusababisha watu kutaabika kupumua. Ani Kopasitino, mkazi wa Chisende, anasema kampuni ya Perenco haijali madai yao wala uchafuzi wanaofanya na kwamba serikali ya Kongo hali kadhalika haijali.
Na mai bazwi yango eke poto. Mais Perenco azo négliger biso.
Maji yamechafuka na Perenco haijali na wakazi hawapati faida yoyote. Kila kitu tulichoachiwa na mababu zetu vinaharibiwa. Tunataabika, tunakuwa wagonjwa wakati wote kwa sababu hewa tunayovuta ni chafu na chakula tunachokula kimeathiriwa.
Gertrude Chisonde ni mkulima katika kijiji jirani cha Kinkazi. Anasema hawakuarifiwa mradi ulipoanza na hakuna faida wanazopata. Kitu walichoshuhudia, anasema, hapo mwaka 2018 ni mashini iliyopelekwa kuanza kuchimba mafuta, na kusema kwamba Perenco walianza kumwaga kemikali katika kijiji chao mwaka wa 2018 baada ya kijiji jirani kukataa, na muda mfupi baadaye wakaona watu wakianza kuwa wagonjwa.
Sikoyo toconstate na 2018.
Kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019 tulianza kuona kwamba watu kijijini walianza kulalamika kuhusu kuwashwa ngozi, jambo ambalo hatujawahi kushuhudia. Unapojikuna kunajitokeza vipele vikubwa vinavyogeuka na kuwa vidonda na halafu kuacha alama nyeusi kwenye ngozi yako.
Msemaji wa Perenco Mark Mtelme amesema kampuni haimwagi kemikali chini ya ardhi na kwamba inafuata viwango vya kimataifa katika mbinu zake za uchimbaji ambazo anasema hazisababishi hatari kwa afya na kwamba uchafuzi ni mdogo. Kampuni pia inasema imependekeza kusaidia kinu cha umeme kutumia gesi ghafi iliyopo na hivyo kupunguza moto unaowaka. Serikali haijajibu lolote kuhusu pendekezo hilo la kinu cha umeme. Hata hivyo, waziri wa mafuta na nishati wa Kongo Didier Budimbu anasema serikali ina dhamira ya dhati kulinda mazingira. Licha ya hayo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Uingereza ya kulinda misitu mikubwa Rainforest Foundation Joe Eison anasema chini ya sheria za Kongo wakazi wanabidi kushauriwa kikamilifu kwanza juu ya uwekezaji na maendeleo ya viwanda kwenye ardhi yao.
In the Congolese legal framework that are supposed to ensure
Kwa sehemu kubwa sheria hizi haziheshimiwi, lakini ninadhani kutokana na kazi zetu kwa miaka 30 na vijiji kama hivyo, naamini jambo muhimu ni kuwatayarisha haki za kisheria na kulinda ardhi zao.
Waziri wa mafuta wa Kongo Budimbu anasema sheria za nchi yake zinapiga marufuku uchimbaji mafuta karibu na makazi ya watu na makampuni yanalazimika kuchukua hatua muhimu zinazohitajika kuzuia uchafuzi na kusafisha uchafu wa mafuta unaotokea. Lakini hakutoa maelezo maalum kuhusu serikali itafanya nini kutokana na malalamiko ya wana vijiji hao. Abdu Shakur Abud, Sauti America.